Hatima yako ili isisambaratike, lazima hiyo hub, hicho kitovu cha kiroho cha maisha yako kiwe imara. Kama hatima yako inasambaratika, huanzi kushughulika na kule na kule na kule spokes zinakotawanyika, unatazama kitovu kina nguvu kiasi gani. Na hapa ndipo unapokutana na watu wanaotatizika siku zote, wanaojiuliza maswali kwamba ahadi za Mungu na matokeo ya yale tunayoyaona kwa maisha yetu, mbona ni vitu viwili tofauti? Tazama kina cha maisha yako kiroho kina nguvu kiasi gani, nawe ujue kama utaamua kama kina chako kiroho kinatosha kusustain yale yote yanayozunguka maisha yako. Na msihi Mungu ya kwamba maisha yako kiroho hayatakuwa ya maigizo. Maisha yako kiroho hayatakuwa jambo la kufuata vitu kwa kuhisi, na upewe macho na masikio yanayoona na kupambanua, nawe upewe safari ambayo itakuwa imara siku zote za maisha yako.